Hizi ni sababu kuu tatu ambazo kwa nini taasisi yako inashindwa kupiga hatua chanya, kukua na kutimiza malengo mliyojiwekea. Hello, mambo vipi bwana? Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyangu kupitia my YouTube channel. Kama ndio mara ya kwanza unajiunga, basi hakikisha umelike, umesubscribe na pia unaweza ukashare na mwenzako kwa ajili ya kujifunza vitu vitakavyokusaidia kubadilisha maisha yako. Sasa bwana, leo ninapenda ni share na wewe jambo muhimu sana litakalo kusaidia katika kupiga hatua kubwa na chanya katika matokeo yako, lakini pia katika kukuza taasisi yako. Kumbuka tunaishi katika jamii na jamii inapokuwa katika makundi, basi mnatengeneza kitu kinaitwa taasisi. Taasisi ni moja ya kitu muhimu sana ambacho kinafanya maisha ya watu wengi yanaweza kuendelea na malengo mengi yanaweza kutimia pamoja na ndoto nyingi. Sasa ili mambo haya yote yaweze kufanikiwa vizuri, ni lazima uweze kujua mambo yanayofanya taasisi nyingi zisiweze kukua. Na tunaposema taasisi nyingi, utaweza kuelewa maana chanya ya taasisi ni kitu gani, ili uweze kujua tunaposema taasisi tunamaanisha kitu gani. Taasisi ni mkusanyiko wa watu wenye lengo moja. Kwa hiyo hii ndio maana sahihi ya neno taasisi, au kwa Kiingereza wanasema institute, a group of people organized for the same purpose. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa wamekutana kwa ajili ya lengo moja. Kwa hiyo hawa watu wanapokutana katika lengo moja, lazima kutakuwa na sheria, kutakuwa na kanuni na miongozo inayowaelekeza nini wafanye kwa wakati fulani ili waweze kufikia malengo waliojiwekea. Sasa kumbuka taasisi, tunaposema taasisi ni eneo pana. Kumbuka ni mkusanyiko wa watu wanaofanya lengo moja. Inaweza ikawa ni wanandoa, inaweza ikawa familia, inaweza ikawa ni kazini, biashara au makampuni mbalimbali ambayo yameungana na kuwa kitu kimoja yenye lengo fulani la kuhakikisha wanakamilisha kile walichojipangia. Kwa hiyo hiyo ndiyo tafsiri sahihi ya neno taasisi. Sasa ukishaweza kuelewa taasisi inamaanisha nini, unajua kwamba kumbe taasisi inagusa maeneo mbalimbali, mfano masuala ya ndoa. Sasa hizi ni sababu kuu tatu zinazofanya taasisi nyingi zisiweze kukua na kupiga hatua pamoja na kutimiza malengo yao. Sababu ya kwanza muhimu sana ni kukosa nidhamu sahihi katika taasisi husika. Kwa nini taasisi nyingi zinashindwa kupiga hatua? Ni kwa sababu ya kukosa nidhamu sahihi. Na tunaposema nidhamu sahihi ni kwa sababu nidhamu ndio inayofanya hao watu waweze kukutana, kuwa na lengo moja na kuweza kutimiza kile walichokipanga. Na kumbuka, nidhamu sahihi ni kuwa eneo fulani katika muda unaohusika, yani be at the right time, kuwa katika eneo hilo ukifanya kitu sahihi, manake you are doing the right task, lakini pia kwa muda husika, you are doing thing in the right time, lakini pia kuna kuwa na ufuatiliaji. Sasa hivi vitu ndio vya msingi vinavyojenga taasisi ambayo inakuwa na nidhamu sahihi. Ukiona sehemu hakuna muda stahiki wa kufanya jambo, hakuna ufuatiliaji, hakuna muda wa kuwajibishana, ujue basi hiyo taasisi itachelewa kukua na malengo yake hayataweza kutimia kwa vile walivyokuwa wamejipanga. Kuhakikisha kwamba taasisi yako inakuwa vizuri, iwe ni ndoa, iwe ni familia, iwe ni kazini au kwenye makampuni na biashara mbalimbali, jitahidi sana uweze kuviunganisha hivi vitu vinne na vifanye kwa usahihi, yani be at the right time, at the right place, doing the right task, na uwe na ufuatiliaji sahihi. Kwa ukifanya hivyo vitu vinne na ukawa na a proper consistency, hakika nidhamu itadumu kwenye taasisi yako, na hili jambo la kwanza linalofelisha taasisi nyingi, wewe kwako litabadilika na kwa historia, na hakika mtatimiza malengo mliyojipangia. Jambo la pili ambalo linakwamisha taasisi nyingi zinashindwa kufikia malengo yao ni kukosa mipaka ya majukumu pamoja na utekelezaji wake. Yaani kushindwa kutambua mipaka ya kazi au mipaka ya taasisi, mipaka ya ugawanyo wa kati ya kiongozi mmoja au mwingine. Sasa hiki ni kitu ambacho kinarudisha taasisi nyingi kuanzia ndoa hadi kuelekea zile taasisi kubwa zenye watu wengi, ni kwa sababu ya kushindwa kutambua mipaka ya majukumu ya kazi pamoja na utendaji kazi wake. Hapa unakuta kama ni baba kwenye familia anafanya majukumu ambayo siyo yake, mama anafanya majukumu ambayo siyo yake. Mwisho wa siku yule mwingine anaonekana kama amedharaulika au amefedheheshwa au amefanya kitu ambacho sio hadhi yake, na hii inaleta migogoro, ugomvi, kutokuheshimika, na mwisho wa siku mmoja anaonekana kama hatimizi majukumu yake. Kwa hiyo malengo yale mliyojipangia kama taasisi hayawezi kutimia kwa sababu hamjajua kuweka mipaka ya majukumu ya kazi pamoja na utendaji wake. Vile vile hata ofisini, hii nayo inakuwa ni changamoto, ni kwa sababu watu wanataka kufanya kila kitu, anashindwa kufanya responsibility delegation, yani kugawa majukumu kwa ajili ya watu wengine na kuwasimamia ili aone wanachokifanya ndio chenyewe au sicho. Kwa hiyo ukikosa kuweka mipaka ya majukumu pamoja na utendaji wa kazi, hakika hayo malengo mnayoyapanga hayataweza kutimia, kwa sababu kila mmoja atataka kujiona anafanya kwa ubora zaidi. Kila mmoja atataka kujiona kwamba anaweza zaidi na anajua vizuri zaidi. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kuhakikisha hichi kitu kwenye taasisi unayoiongoza, kuanzia familia, ndoa hadi zile taasisi za juu. Jua kupanga majukumu yako. Kumbuka kuwapatia watu wengine shughuli wafanye, wasimamie. Hii inaleta ushirikiano na kuweza kuvunja hii kitu cha pili ambacho kinakwamisha taasisi nyingi kushindwa kupiga hatua na kuchelewa au kutokutimiza hayo malengo yao. Sababu ya tatu kwa nini taasisi yako inashindwa kupiga hatua na kufikia hayo malengo yenu ni kwa sababu haujatengeneza team ya mafanikio, yani the right team toward the desired goal. Kwa hiyo unapohakikisha unataka kufikia mafanikio yako, jitahidi sana uweze kutengeneza a proper team ambayo itakusaidia kufika kule kwenye malengo yako. Kwa hiyo hata iwe ni kwenye ndoa, mume, hakikisha unatengeneza a proper connection and a proper team kati yako wewe na mwenza wako ili muweze kufanya taski moja, na hapo mtakuwa mmeikamilisha taasisi yenu in a positive productive way. Vile vile katika masuala ya familia, baba pamoja na mama ni lazima muhakikishe mnatengeneza mchezo mzuri ili watoto waweze kusoma, kuelewa mnachokifanya ili mfikie kwenye malengo. Kama ni masuala ya ada, chakula nyumbani, kukaa pamoja na familia, muda na wazazi na mambo mengine yote ya muhimu. Vile vile hata katika maeneo yako ya kazi, jitahidi utengeneze proper team. Hii itakusaidia kufikia malengo kwa haraka zaidi na kwa matokeo chanya bila kuathiri utendaji wa kila mmoja anaye contribute kwenye hiyo timu ambayo umeitengeneza. Na unapotengeneza hiyo timu yako, jitahidi sana uvizingatie hivi vipengele vinne, vitakusaidia. Kipengele cha kwanza, hakikisha unatengeneza timu ambayo ina watu watakao kuwajibisha, au jiwekee mfumo ambao utakuwajibisha ili usipotee na kuyasahau malengo yako. Kitu cha pili, hakikisha timu yako inaweza kutrack ups and down, yani mazuri pamoja na mabaya ya timu ambayo mnaifanya.
Lakini pia kitu kingine, jitahidi kuzingatia taratibu na sheria pamoja na miongozo ambayo umejiwekea. Hii itawasaidia kufanya vitu kwa ubora, kwa usahihi bila kuathiri performance ya mmoja au mwingine. Na jambo la mwisho, unapotengeneza hiyo timu yako, jitahidi muweke kipengele cha kupongezana, yani kupeana hongera na pongezi ya juu ya hatua, njia na mafanikio mliyoyapata. Kwa kufanya hivi, hakika taasisi yako haitaweza kufa. Ni kwa sababu umetengeneza a proper team ambayo inakusaidia katika kupiga hatua in ups and down, in negative and in a positive changed way. Kwa jitahidi uweze kuzingatia hayo ili taasisi yako iweze kustawi. Kwa hiyo hizo ndio sababu kuu tatu ambazo unatakiwa uzizingatie, na ukizifanyia mzaha ukazipuuzia, taasisi yako haitaweza kukua kwa kasi na kutimiza hayo malengo mliojipangia. Kwa hiyo jifanyie tathmini ili uweze kuangalia kama ni eneo lako la ndoa, mahusiano na mwenza wako, upande wa familia, ndugu na jamaa, pamoja na wafanyakazi wako kazini na hata kwenye biashara zako na taasisi yako binafsi. Jaribu kuangalia kati ya hivi vitu vitatu ni kipi ambacho kinaathiri hiyo taasisi yako. Nadhani umeshajua ni wapi utaenda kuboresha ili upate matokeo chanya. Kama ndio mara ya kwanza unajiunga kwenye YouTube channel yangu, basi uko sehemu sahihi kabisa. Ni chaneli ambayo inafundisha kuhusu masuala ya maisha, afya, mahusiano, maendeleo binafsi, ili ukaweze kujitambua, kutimiza malengo yako na kubadilisha mtazamo wako in a positive, productive, changed way. Naitwa Dr. Stanlaus Luwanda. Be the change of yourself.